Habari ya boss. Serikali imesema watu wakae nyumbani, wewe umekuja town, wewe unataka kusumbua serikali. Hakuna kitu umekuja kufanya town. Ni kusumbua tu watu, unataka kusumbua watu na Nairobi. Nani kaa kwako bwana? Serikali ikisema ukae nyumbani, unakaa nyumbani bwana. Unakaa nyumbani. Habari ya mzee? Tumekubali leo uko na suti, umevaa nguo mpya, lakini serikali ikisema ukae nyumbani, hata ilikuwa lazima ukuje uonyeshe watu nguo yako town. Kaa tu nyumbani tu bro. Kaa tu nyumbani. Serikali imesema watu wakae nyumbani, wote wakae nyumbani. Na hakuna kitu umekuja kufanya. Mmoja tu town kuonyesha watu uko na suti mpya. Nani wacha madharau bwana? Habari madam. Serikali ikisema watu wakae nyumbani, si unakaa tu nyumbani. Lazima ungekuja town kuja kupiga picha. Na hakuna kitu umekuleta town. Umekuja tu kusumbua serikali, uambie serikali wewe ni kichwa ngumu. Kaa kwako, kama una pale pa kukaa unasema tunakusaidia. Eh? Bari mzae. Kofiti eh? Kama serikali imesema watu wakae nyumbani, wewe bado kuna kiherehere unakuja town. Wacha kuweka maisha ya Kenya wenzako kwa nini in danger. Na ni kaa nyumbani, kaa kwako. Kama una pale pa kukaa unasema tunakupatia pale, at least unatulia tulia. Eh? What's wrong with this guy bwana? Madam, umesikia huyu watu wameambiwa kae nyumbani, hata wewe kaa kwako, kaa nyumbani. Serikali ikisema stay at home, stay at home. Wacha kuweka lives za wengine, wa Kenya wengine ni danger. Tafadhali. Bari bro. Sasa gava imesema watu wakae home, watu wasikuje tao, wewe na kiherehere yako umejileta town. Wewe ungekaa nyumbani na una kitu ya kufanya town ya maana leo. Umekuja tu town kupiga round tu, kuangalia madem. Habari, habari. Serikali imesema tukae nyumbani, wewe umevaa nguo mpya leo, atumeamua ukuje uonyeshe wenzako ati uko na nguo mpya. Hata kama umevaa nguo mpya bro. Habari yenu? Sasa serikali imesema mkae nyumbani, nyinyi mtakaa nyumbani. Nyinyi mmekuja town na kuna kitu mmekuja kufanya, mmebebana mabarua na kuna kitu mmebeba hapo ndani. Na ni mkae kwenyu bwana. Mnaweka maisha ya Wakenya wengine kwa danger. What's wrong with you guys bwana? Baada ya madam, serikali imesema tukae nyumbani, wewe hutaki kukaa kwako. Wewe umekuja tu town kupiga tu kutembea tembea, tumekuja kununua chips. Aki madam, kusema kweli. Sasa chips na maisha ya Wakenya wengine, unaweka maisha ya Wakenya in danger. Eh? Ai madam, kusema kweli. Kuwa Mkenya, Mkenya, Mkenya true. Serikali imesema tukae nyumbani, wewe juu leo umevaa suti, leo umekuja kuambia wafanyikazi wenzako ati huku unakuanga na suti. Kaa tu nyumbani. Corona itaisha, utavaa hii suti ukuje uonyeshe wafanyikazi wenzako. Tafadhali kaa kwako. Unaweka maisha ya Wakenya wengine kwa shida. Nani kaa kwako tu bwana. Eh? Kama umefungiwa nyumba unasema tunakusaidia, at least unafunguliwa nyumba bwana. Eh? Kaa kwako bwana. Good afternoon, sir. The government gave out directives that we should stay at home. Why are you still loitering around in town, my friend? Stay at your place. You're putting other Kenyans' life in danger. Stay at your place, my friend. Stay at your place. Ah! What's wrong with this guy, bwana? Stay at your place, bwana. What's wrong with you? Habari ya wazee.
Salama.
Serikali imesema tukae nyumbani, nyinyi mmekuja town mnaongea Kikuyu town, badala mkae nyumbani kwenyu muongee Kikuyu kwa nyumba, nyinyi mmekuja town mmekuja tu kuongea mnataka kuua Wakenya wenzenu? Eh? Mnaweka maisha mengine wa Kenya in danger.
What are you doing in town?
Nimekuja kuambia watu kama nyinyi. Eh? Niwaambie mkae nyumbani, stay at home.
Hata mimi nakwambia stay at home.
Stay at home mzee.
Unasikia?
Stay at home. Stay kwako. Ishi kaa kwako. Sawa mzee?
Stay at home. Kwanza wewe.
Habari? Sasa serikali imesema tukae nyumbani eh? Wewe mwenyewe umeamua kuwa kichwa ngumu juu umebeba bag, umekuja tu town kubeba bag tu, hakuna tumekuja kufanya town. Wewe umekuja, ukae tu nyumbani kwako boss tafadhali. Tunakuomba. Na pale nafika tutawagonga ndio mkae nyumbani. Aki nani? Kaa kwako. Stay at home. Eh? Tafadhali tunakuomba Mkenya. Naje bro? Gava jana ilisema watu stay home, si ndio? Kaa kwako. Sasa wewe umekuja town una bounce, umeweka mkono kwa mfuko, hutaki ku stay home. Sasa unaenda kuweka life ya Wakenya kwa danger ama ni nini? Umepangaje?
So nisifanye kazi juu ya gava.
Uzi hapana, kuna kazi huko. Wewe umekuja tu town kupiga raundi. Kama mtu anaenda kazi ameweka mkono kwa mfuko.
Hii inakaaje hii?
Hakuna bwana, wewe kaa kwako wewe.
Haina shida,
Hakuna kitu umekuja kufanya town. Tunakujua bwana, kwani tumekujua leo.
haina shida.
Umekuja tu kuzurura town tu.
Hakuna noma.
Nani kaa kwako bwana?
Pia weka kwako.
Hapana, serikali imesema mkae kwako. Nyinyi mmekuja tu kusumbua tu town bwana.